BMG, pamoja daima.
Mimi namshukuru Mheshimiwa Balozi Theresia Samaria, balozi wa Namibia Tanzania, kwa kufanya ziara hii ya siku moja hapa Mwanza. Aliandika barua na akaandika barua Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje kuomba kufanya ziara Mwanza, na aliomba kupitia kwenye viwanda vya samaki, soko la samaki na Mwanza Tanneries kwa mazungumzo ambayo tulifanya awali. Kama mlivyomsikia mwenyewe, amefurahia sana na tunategemea kupitia haya aliyoyaona, sitaki kusema mengi kwa sababu ameahidi kwamba atayafanyia kazi na atahakikisha kwamba mahusiano yetu kupitia Mwanza kati ya Tanzania na Namibia yataimarishwa zaidi, haswa kiuchumi, kwa sababu umeona sekta zote alizokagua ni za kiuchumi, na ametuambia kwao kule kwa miaka 5 mvua haikunyesha, mifugo ilikufa, lakini amegundua kwamba kuna fursa ya kupata vyakula vya mifugo au vitu vinavyohitajika kwenye kupata vyakula kamili vya mifugo vingi. Kwa hiyo ataleta wawekezaji, ataweka wafanyabiashara ambao watakuja kuona fursa zilizoko Mwanza. Lakini amesema vile vile kwenye sekta ya utalii ataendelea kutangaza Mwanza na kuimarisha mahusiano yetu ya Tanzania na Namibia. Wafanyabiashara wa Mwanza tuna wajibu kama mfumo wa serikali kuwapa taarifa na kuwasaidia kujua masoko, lakini nao nitoe wito wa kwamba tubadilike sasa, tuwe wapambanaji zaidi. Soko, nguvu za soko hazitaki watu laini laini, kwa sababu ni mpambano. Kule sio kanisani au msikitini watu wanabembelezana, kule ni mpambano wa kila mtu kutaka kupata faida. Na serikali tunajua sekta binafsi inavyozidi kuimarika ndio muhimili mkuu wa uchumi wa kisasa, kwa sababu serikali kwenye biashara ambazo zina shamiri, kwa Kiingereza wanasema zina prosper, maanake ndio watakuwa na uwezo mzuri zaidi wa kulipa kodi na tozo mbalimbali ambazo serikali zikifanikiwa kupata kodi na tozo nyingi zaidi ndio inaenda kuimarisha huduma za jamii. Mmeona chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye awamu ya 5 ukusanyaji wa kodi na tozo mbalimbali ambao umefanywa na Watanzania umepelekea kwenye miundombinu mikubwa ya kimkakati kuweza kujengwa na serikali. Reli ya kisasa ya standard gauge, viwanja vya ndege, ufufuzi wa shirika la ndege Tanzania, lakini tunaona meli zinazojengwa. Serikali inakusanya kodi kutoka kwenye sekta binafsi iliyoshamiri na tozo mbalimbali, lakini inaelekeza kwenye kujenga miundombinu ya kimkakati ambayo sekta binafsi haiwezi kuwekeza, lakini na kuimarisha huduma za jamii ambazo zinafanya nchi iwe na wananchi walio na afya bora zaidi, wenye ujuzi mkubwa zaidi kutokana na elimu, lakini wenye uwezo wa kushiriki zaidi kwenye soko na kuchangia maendeleo ya nchi. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 5 ndio mwelekeo wake huo.
Yes, I am actually highly impressed. I didn't expect what I saw at the market. I'm coming from Namibia, a country that is very arid, very dry. For the past 5 years, we didn't have rain. And we were looking all over, except in Tanzania, for possible fodder for cattle. And what the commissioners showed me there encouraged me to bring more farmers to Tanzania. Just first as a fact-finding visit, but to come and see what is available. Why can't we export from here? Nutritious fodder, as our shown at the
Kirumba Market, Kirumba.
Kirumba market, is very impressive, and I'm going to do my best to introduce people to what is available here.
BMG, pamoja daima.